War in Dar. Total war in Dar. Point of no return. Mpira umepigwa mwingi Jesse John. Kwa ujumla wake Al Ahly ni timu inayoheshimika, timu kubwa, lazima tukubali, na rekodi za ajabu unapozungumza klabu barani Afrika, makombe mengi, wakiwa ni miongoni mwa timu zenye makombe mengi duniani. Wao Real Madrid pamoja na Bayern Munchen ama Bayern Munich, lakini pamoja na uwezo wao mkubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na wakiwa wamechukua kombe la ligi ya nyumbani kwao mara 42, ikiwa na umri wa miaka 114, imezaliwa 1907, Simba 1935, 36 Mtore, bado kwenye mpira kutokana na training na maandalizi ya kutosha. Leo Simba wamefanya licha ya kushinda bao moja, lakini wamecheza mpira mkubwa, na kama ingekuwa ni timu ya kawaida tu nyepesi nyepesi, huenda wangeweza kufunga mabao mengi ya kutosha. Tuanze na kauli mbiu ambayo Simba amekuja nayo safari hii, total war, point of no return. Kauli mbiu hizi mara nyingi zina maana sana, na hasa zikitengenezwa vizuri na kukawa na wasaa mzuri na wakati mzuri wa watu kuwapa filosofi nyuma ya hizo kauli mbiu. Nachokiona leo hii ni total war, vita iliyokamilika, lakini kwa ujumla ni mechi ambayo kama walivyosema kwenye records, wakati mwingine utamaduni unajengwa taratibu na baadaye inakuwa ni imani. Sasa Simba kwa muktadha huo wameshakuwa ni watu wanaoamini hivyo, na kwa kweli inawasaidia sana kutengeneza mindset yao na ile kuifanya level of competition ama competitive spirit iwe juu, ari ya upambanaji, ari ya ushindanaji iwe ya juu, kwa kulinda imani hiyo kwamba sisi tukiwa nyumbani hatufungwi. Ni jambo jema katika michezo, lakini zaidi zaidi kutengeneza wachezaji katika filosofia ambayo itawafanya waiamini na waisimamie, na hivyo wanakuja kwa vitendo vinavyohubiri na kuonyesha ukweli huo wa kile wanachokiamini. Mechi imechezwa vizuri mpaka sasa hivi dakika 45, Simba wakiwa wanacheza mifumo miwili ndani ya mmoja, wanacheza 4-4-2 na wanacheza 4-3-3. Kwa maana kuna wakati utaweza kumwona Kopa Mugalu wakiwa na pacha wake wawili Chama pamoja na Miquissone wakiwa na flank kulia na kushoto. Yeye anakuwa striker nambari 1, anakuwa na striker namba 2 na striker namba 3, ama spearhead moja, spearhead namba 2, spearhead namba 3. Kwa maana hiyo mwondoko wao kwenye penalty box umekuwa na matumaini makubwa na uhakika ambao umekuwa ni mgumu sana kufanya ulinzi 4-4-2, lakini kuna wakati waliswitch kutokana na mashambulizi kuwa makubwa au makali ya Simba, wakajaribu kucheza 4-2-3-1, wakamwacha Walter Bwalya peke yake kule mbele, anateseka katikati ya walinzi wawili ambao leo wamesimama vema mno, Pascal Wawa Sijio na mwenzio Joshua Onyango.
Hivi dakika 45 Simba wakiwa wanacheza mifumo miwili ndani ya mmoja.
Baada ya mashambulizi kuanza, timu hizi mpira ni 50-50, kule na kule, wanapiga wanashambuliana. Simba amekwenda mara 10 ndani ya penalty box ya Al Ahly na akiwa anapata bao moja ndani ya hizo mara 10, wakati Al Ahly wamekwenda mara 3 lakini bado hawajafanikiwa kupata bao. Mipira iliyopigwa golini on target ni miwili kwa upande wa Simba na Al Ahly mitatu, off target Simba mitatu na Al Ahly mipira miwili. Near miss, yani magoli ambayo huenda kama wachezaji wa mbele wangetulia wangeweza kuwageuza kama bao. Simba ndani ya penalty box nafasi mbili na kwa upande wa Al Ahly nafasi moja. Nje ya penalty box hakuna kwa timu zote mbili. Mashambulizi kupita pembeni yanayotengenezwa na miondoko au miseleleko au mitiririko kwenye kingo za kiwanja, side movement. Upande wa Simba kushoto cross moja ya Shabalala na upande wa kulia moja iliyopigwa na Kapombe. Kwa upande wa Al Ahly tatu kushoto tatu kulia, lakini bado hazijaleta matunda kutokana na namna ambavyo tutaeleza huku chini. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna. Nje ya penalty box Simba fouls 4 na Al Ahly fouls 3. Jumla mechi nzima ni fouls 7 ambazo ni minimal, ni kiwango cha chini katika maana ya ukubwa wa mechi yenyewe. Offside kwa Simba 2 na kwa upande wa Al Ahly 1. Kadi hakuna mpaka sasa hivi. Goli dakika 38. Kona kwa upande wa Simba moja upande wa magharibi na Al Ahly wamepata kona mbili, moja mashariki na nyingine upande wa magharibi. Yatokanayo na kile tunachokiona kiutaalamu kwa maana ya key performance indicators. Timu ya Simba ina utulivu idara zote tatu kwa maana ya composure.
Backline, midfield pamoja na washambuliaji wako sawa sawa. Midfield compact, ndio maana unaona Al Ahly wanashindwa kucheza mpira kwa sababu viungo wa Simba wamejaa pale katikati. Midfield minded system. Kwa hiyo mfumo wa Simba unabeba sana idara ya katikati na hivyo kufanya mashambulizi mengi kuanza kuzuiwa au kuwa block pale katikati ya kiwanja. Coordination ya timu au idara zote zina uhusiano, zina mashirikiano. Kwa hiyo transition movement iko sawa sawa, kuhamisha mpira kutoka nyuma kwenda mbele, timu inahama ikiwa na usahihi sana kiasi kwamba wameonekana kuwa na utulivu mzuri, kwa sababu watu wanakaa kwenye nafasi sahihi. Kwa maana hiyo timu inaonekana kuwa na balance nzuri. Midfield inaonekana kutulia ikiwa inacheza na walinzi wawili, double pivot midfielders ama central defensive midfield, Mzamiru Yassin akishirikiana na Taddeo Lwanga kwa karibu sana, lakini kwa uhakika mno. Mpira unatembea vizuri chini, grass cutter movement muda mwingi. Backline ya Simba wanawahi kurecover. Kurecover maana yake ni timu inapokuwa imeshambuliwa alafu ikatokea wamechukua mpira opponent, lakini Simba wanakuwa wepesi kureorganize na kurearrange, kurepossess mpira au kuchukua ule mpira kuwa nao kwenye milk, waanze kucheza na wenzao. Kwa hiyo wako vizuri, wepesi, wako very reactive pale ambapo timu inaonekana kupoteza mpira. Kiungo nimesema mara nyingi wamedominate mchezo eneo la katikati. Intact marking, kwa maana walinzi wa mwisho ndani ya penalty box hawafanyi makosa kizembe kizembe. Mipira yote ya juu atacheza Sergio, atacheza Joash Onyango, na mipira inayotupwa pale anatafuta Walter Bwalya ambao anaonekana ni mzuri kwenye aerial management, lakini amekumbana na wenzake ambao wanaweza kucheza battle hewani, kwa hiyo amekuwa ana madhara sana, na akipiga vichwa anakuta hakuna wa kumsaidia jirani. Kwa hiyo mipira inaelea, inamkuta Shabalala ameshuka, ama inamkuta Kapombe kashuka, ama Taddeo Lwanga yuko jirani, wanachukua mipira wanaanza. Kwa ujumla, nidhamu ya ukabaji ni ya kiwango cha kutosha mno. Nafasi zimezibwa vizuri, mianya imekabwa vizuri kwenye idara zote, wanaanza mbele, katikati na kwenda nyuma.
Bwalya ambao anaonekana ni
Uwezo wa kupiga wa Simba leo sijaushuhudia siku za karibuni kwenye ligi kuu ya Tanzania. Wana uwezo wa kupiga, wana nguvu ya kupiga, lakini pia wanaonekana kuwa na uhakika na usahihi wa upigaji, perfection kwenye shooting, piga vizuri sana. Unaona kabisa wana special explosive energy ya upigaji. Kiwango cha usambazaji mipira ni cha kutosha, tunasema panorama range. High performance of distribution, usambazaji wa mipira unatosha mno, unaridhisha. Ndio maana wamefanya kama wakati fulani hawa jamaa Al Ahly National, licha ya ubabe wao mkubwa kwenye soka la Afrika, lakini kuna wakati walifikia mahala kama wanasimama hivi wanashindwa kujua nini cha kufanya wakati gani. Kwa upande wa Al Ahly wana unyumbufu wa kutosha, wajanja wajanja wako tricky sana, wazuri kwenye mipira ya chini, ground skills, wana uwezo wa kucheza high balls pia pale inapotokea, lakini ukiangalia haiba zao ni za kimichezo, sportsmanship personality. Ukabaji wao pia ni mzuri, hasa kwenye eneo la mwisho, licha ya kwamba Simba amekuwa wepesi na wajanja kwenye kutengeneza mianya na kuitumia. Kwa hiyo kuna tano passes nyingi, penetration passes nyingi, combination diagonal na square, lakini bado zinaisaidia timu kuendelea ku advance kwenda kwenye mita 25 za mwisho kutoka kwenye goal line. Wa 3-4-3, 4-2-3-1, wakati mwingine 4-4-2, lakini striker moja anarudi chini akiwa anamsindikiza Walter Bwalya. Imekuwa ni faida kwa Simba. Kwa hiyo ukabaji wa Simba, kwa maana ile supply line ama distribution line ya mstari wa Simba imekuwa na kazi nyepesi, wao wakiwa wanacheza combined defense system, watu wa Simba, kitu ambacho kinakuwa ni kepesi sana kupokonya mipira na ile inayoonekana kuwa loose, ama mtu anayekwenda kucharge na mwingine yuko chini au nyuma yake akingoja kumla. Ni mechi ambayo kama walivyosema kwenye records, wakati mwingine utamaduni unajengwa taratibu na baadaye inakuwa ni imani. Sasa Simba kwa muktadha huo wameshakuwa ni watu wanaoamini hivyo, na kwa kweli inawasaidia sana kutengeneza mindset yao na ile kuifanya level of competition ama competitive spirit iwe juu, ari ya upambanaji, ari ya ushindanaji iwe ya juu, kwa kulinda imani hiyo kwamba sisi tukiwa nyumbani hatufungwi. Ni jambo jema katika michezo, lakini zaidi zaidi kutengeneza wachezaji katika filosofia ambayo itawafanya waiamini na waisimamie, na hivyo wanakuja kwa vitendo vinavyohubiri na kuonyesha ukweli huo wa kile wanachokiamini.
Kwenda kusini huwa haina mchezo mwema kwa wapinzani katika mechi zote ambazo wamekuwa wakicheza Simba Sports Club. 2017 walicheza mechi 11 home, Na kati ya hizo mechi 9 zilikuwa ni za Champions League. Walishinda mechi 6 na sare 3. Katika sare hizo walitoka na TP Mazembe, Plateau na UD Songo. Na katika hizo mechi 6 ambazo walizoshinda, Al Ahly ya Misri walikuwemo ndani. Kwa hiyo inaonyesha Simba katika uwanja wa nyumbani wako vizuri sana, na mara nyingi wanapoanzia kaskazini kwenda kusini